Tunamwombea tukipaka mafuta haya kuanzia leo, kazi imebadilika, umeinuliwa. Ingia kwa ofisi, ofisi yako ni bishop, sio mchungaji tena. Tangaza neno la Bwana, tangaza miujiza ya Bwana, tangaza maajabu ya Kristo. Bwana akuinue. Kaa kwa hiyo ofisi, nimekuombea. Bwana akatende maajabu haya.
Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sisi kama Ordination Council tumefanya sehemu yetu. Sasa Mungu Roho Mtakatifu, fanya sehemu yako. Mbele yako ni Joseph Dadu Mwambegu. Ndiyo huyu ndiye chombo chako ambayo kazi yenyewe inaonyesha ana mwito. Washiriki ndio hawa, viongozi ndio hawa, wachungaji ndio hawa, na wote ni ushahidi ya kwamba kuna kitu Mungu Roho Mtakatifu umefanya ndani ya mtumishi huyu. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu Joseph Dadu Mwambegu, tunakuacha katika mikono ya Roho Mtakatifu. Unapoingia katika ofisi hii ya askofu, kazi ionekane, kazi ionekane, roho ziokoke, watu wabadilike, kuruzeti zifanywe mwaka mzima Kenya na kila mahali. Yesu Kristo atukuzwe. Thibitisha kwamba ulikuwa umeiva, thibitisha kwamba hatujakosea kazi hii ambayo tumefanya, na Roho Mtakatifu akusaidie vile ulivyosema, ukisaidiwa utatenda. Kwa jina la Yesu Kristo tumekuombea. Amen.
Kwa hivyo, kwa kuweka mikono juu yako, nimekutenga kwa utumishi. Nenda ukatumike kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa haya mavazi ni yako rasmi, na mavazi haya nimebariki ukaanza kuvaa, ambao utatumia kwa kazi maalum, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Hakuna kawimbo kadogo.
Imbeni kidogo kwa furaha jamani, mambo inatendeka mbinguni. Ninajua watu wameshtuka shtuka, hata kuimba mdomo hauwezi kutamka. Ngojeni kidogo eh? Hii kola ninakuweka kusimama mahali watu wanasema huyu ni nani. Zile ofisi unaenda, ukienda kwa kazi yako ya uchea, wacha kijiji kijue wewe ni nani.
Ninakuweka rasmi kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kushirikiana kwa ndugu kunaburudisha moyo na